Cost of living has skyrocketed. Kenyans are suffering because of high cost of essential commodities. The cost of unga, the cost of cooking oil, the cost of kerosene, petrol, diesel, sugar, school fees, electricity are all very high. Many Kenyans cannot bear the cost of living. A number of people are even dying because of lack of food. In spite of our petitions to reintroduce subsidies so that the suffering can be alleviated, he has contemptuously continued to move on without care. Secondly, the issue of the Electoral Commission. We have said many times, and I will repeat it again here, that Electoral Commission is the referee in the game of elections and must be appointed in consultation among all sections of the community, particularly the major players, the political parties. We have not been party to what is going on right now, and we're saying that what is being appointed is a Ruto Commission which is aimed at rigging the 2027 elections in advance. We will not accept this. Thirdly is the issue of our stolen elections. We have asked several times that they should allow access to the server in light of the information that has come out from the whistleblower. They have refused to open the server. But we have sufficient evidence to show that Mr. Ruto did not win the elections in 2022. And this is another reason why. That's why we've said that all Kenyans of goodwill should converge tomorrow, march together to the center of the city. And once we have gathered at the center of the city, it shall be a grand march to State House to claim our victory. Tarehe 20 ya mwezi wa Machi imefika. Sasa ni saa ya kupiga parapanda. Kesho alfajiri, ningependa kuhimiza Wakenya wote warauke mapema na waingie kwenye kiwanja. Tutakutana katikati ya mji wa Nairobi. Nataka Wakenya wakuje wote. Sababu ni hizi. Kwanza, sasa ni miezi 6 tangu Bwana Ruto ashike hatamu ya utawala katika taifa letu. Ndani ya muhula hiyo, Bwana Ruto hajashughulika na gharama ya maisha. Gharama ya maisha kwa Wakenya imepanda zaidi. Wakenya wengi hawawezi hata kuweka ugali kwa meza kwa mara mbili katika siku. Watoto wanaumia. Vile vile Wakenya wengine wanakufa kwa sababu ya ukosefu ya chakula. Bei ya mafuta imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya stima imepanda, bei ya petroli yote imepanda. Wakenya wanaangamiza. Pili, ndani ya hiyo muhula Bwana Ruto ameleta ukabila, amegawanya Wakenya kwa msingi ya kikabila kushinda rais yeyote katika taifa letu tangu tupate uhuru. Tatu ni juu ya mambo ya tume ya uchaguzi. Tulisema tume ya uchaguzi ni kama referee katika mchezo, na inatakikana tume ya uchaguzi iteuliwe na pande zote mbili. Lakini Bwana Ruto anazidi kuendelea mbele kuteua tume ya uchaguzi ambayo itakuwa ni ya UDA na Kenya Kwanza peke yake. Hii maana yake imemaanisha kuiba kura ya mwaka 2027. Kwa hivyo Wakenya wote mpaka wajihadhari. Alafu mwishowe ni mambo ya wizi ya kura ya ushindi wetu. Tumesema na tumetoa thibitisho ya kwamba matokeo ambayo ilitangazwa na Bwana Chebukati tarehe 15 mwezi wa Agosti ilikuwa ni matokeo bandia. Kwa hivyo Kwa sababu ya hayo yote, tunataka Wakenya wote kesho wajumuike na waingie katika katikati ya mji ya Nairobi. Kule ndio tutakutana. Na tukishakutana pale, tutaanza safari ya kwenda Ikulu ili kule twende tunyakue ushindi wetu. Wakati wa kukomboa nchi yetu imefika. Ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Nchi ambayo kuna raha na ustawi.